Leo nataka nikupe jambo moja la muhimu sana litakusaidia wewe kama mmiliki wa gari. Unapofika gereji, hizi ni baadhi ya gereji, sio zote, na siwezi kusema labda ni gereji fulani au gereji fulani. Nataka tu nikusanue wewe mmiliki wa gari. Unapofika gereji kwenda kufanya service ya oili, unampa fundi hela akakununulia oili dukani. Sasa wao wanachofanya, wanakuwa na madumu kama haya. Madumu haya wanakuwa nao ya kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kumwambia nikanunulie 5W30, maybe tuassume gari lako ni Nissan. Inatumia lita 4, anakuwa na dumu hilo la oil unayoitaka. Liko safi kabisa. Anachofanya, umempa maybe umempa 80,000, 70,000, 90,000 kulingana na kila maeneo oil inavyouzwa. Anachofanya, anachukua lile dumu, wanajua wao wanahifadhi wapi. Analichukua lile dumu, liko vizuri kweli lile dumu. Anaenda nalo dukani. Dukani pale yeye anachofanya, atanunua oili ya kupima. Kuna zile oili ambazo zinaitwa oili za kupima zile za kwenye madumu zile. Atanunua lita 4 ambao unakuta lita moja ni shilingi 5,000 au 4,000 maeneo mengine kulingana na eneo lililopo. Atanunua zake lita 4, atatia humo kwenye dumu vizuri. Na siri hapa, yani wewe akija nalo dumu, atakuja nalo ile dumu na oil filter nyingine kabisa. Atakuja nalo dumu, wewe utakuwa unaona kabisa ya anamimina oil ile niliyokuwa naitaka, lakini kumbe ndani yake hakuna ile oil ambayo ulikuwa unaitaka. Hiyo ni yeye tu ameweka oil ambayo ameweka ya bei rahisi. Kwa hiyo kama umempa 80,000, akitumia 20,000, 40,000 anakuwa nao. Kwa hiyo wewe ambaye ni mmiliki wa chombo cha moto, hakikisha sana hili. Sasa mimi oil mbona nimefanya service juzi tu, engine inakuwa inapiga kelele au inahitaji hitilafu kwa sababu ya oil. Kumbe oil iliyowekwa kwenye gari lako sio oil sahihi. Jamani, hii ninawasanua hili. Ninawasanua hili kwa wale wamiliki wa magari. Hii ni Mtumishi Mechanical Clinic, Newala Mtwara. Asante.